Sasa tunasema kwa mtu ambaye atakayeota mamba pia tunasema mtu atakapolala na akamuota usingizini mamba, mnyama mamba akamuona usingizini, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Yarhamukallah, naomba unisikilize kwa umakini, itaweza kukusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Tunasema mtu amelala akamuota mamba, basi huyo maana yake huyo ni askari. Kwa kuwa mamba ni wanyama wenye shari kubwa katika maji na ni mdudu asiyekuwa na uaminifu kwa adui yake wala rafiki yake. Yaani ni mamba ambaye asiyekuwa na adui, asiyekuwa na rafiki wala asiyekuwa na muamana kwa rafiki yake, asiyekuwa na muamana kwa adui yake. Kwa hiyo kumwona mamba kama mamba, maana yake huyo ni askari na ni adui ambaye asiyekuwa na urafiki kwa rafiki yake.